Salamu zangu ni bodaboda. Bodaboda wanakufa sana, na bodaboda wanaendeshwa na vijana, sio wazee, si ndio? Na vijana ndiyo taifa la kesho, si ndio? Sisi wengine umri unakwenda, vijana ndio tunategemea watajenga nchi hii. Kwa hiyo sio swala la kukimbizana na polisi, ni swala la kujitambua. Mimi ni muhimu kwenye familia yangu, sina sababu ya kuendesha bodaboda bila kuwa na helmet. Sina sababu ya kuendesha bodaboda bila kuwa na leseni. Sina sababu ya kuendesha bodaboda bila kuwa na bima, manake unaweza ukafa, bima ikasaidia familia yako. Sawa sawa, mnaelewa jamani? Lakini lingine tumeleta askari wa kata, polisi kata, mwasaidie. Wale ni vijana wasomi, tumewaleta kwenye kata. Kila kata itakuwa na inspector mwenye nyota moja. Kazi yake ni kushirikiana na wananchi. Sawa sawa, mmenielewa vizuri? Kama mmenielewa tupigiane makofi. Lakini lingine nafikiri Mheshimiwa Rais alipita hapa na akaahidi kuleta gari, na aliahidi kuleta gari mpya, na hapa tunapozungumza tulipata magari 15 kutoka India. Kwa hiyo gari moja jipya tumelileta maeneo ya kufanya kazi maeneo ya Buseresere na Katoro. Hebu tumpigie makofi. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo gari itakuja kwa ajili ya kuwasaidia, mtu ana shida atalitumia, lakini itasaidia kwa ajili ya kufanya operation maeneo haya ili kuhakikisha kwamba matukio yanapungua. Sawa sawa? Mmenielewa vizuri? Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo akiahidi anatekeleza. Kwa hiyo gari itakuja kwa ajili ya kutoa huduma kwenu. Sawa sawa? Anatumia silaha ya kivita. Ukiniletea taarifa nikikamata hiyo silaha, umepata 500,000 hapo bingo. Sawa sawa? Sawa sawa. Haya maeneo nayafahamu, kulikuwa kuna ujambazi jambazi. Siku hizi hali iko vipi? Siku hizi hali iko vipi? Iko safi? Mara ya mwisho mmesikia bunduki lini? Eh? Miaka gani? Mingapi? Zaidi ya 10. Kwa hiyo jeshi lenu limefanya kazi vizuri. Sawa sawa. Hebu wale wanavuta bangi wanyoshe mikono. Wanaokunywa gongo wanyoshe mkono. Inaambia anayetaka kuwa polisi ni nani baadaye? Wote wanataka kuwa polisi. Utamkamata mama akiwa anapika gongo. Haya, basi msome, mkazane kusoma eh.
Na mara nyingi tunaendesha operations za pamoja. Tunashukuru pikipiki zikiibiwa Mwanza zikiletwa hapa, mnatupa taarifa, tunakuja tunawakamata. Na kadhalika wezi wanaoiba pikipiki huku kuleta Mwanza vile vile tunawapa taarifa, wanakuja kukamatwa. Lakini wale wezi wa kwenye ziwa Victoria mara mia tunashirikiana. Tunaomba sana muendelee ushirikiano ambao upo kati ya Mwanza na mkoa gani? Ukizingatia Geita ni mtoto wa mkoa gani? Mwanza. Tutaendelea kuwalea na nyie tuendelee kuleana. Wazi. Semeni wazi wazi. Wazi. Awi. Awa.